Ankomo. Ndugu yangu.
Ambie ndugu yangu.
Vipi kaka? Wewe unapenda kukaa huku eh?
Kama
Nimeita kule mbele nikasema kabisa huyu baba lazima atakuwa huku, lazima.
bwana, unajua huku hakuna mambo mengi, kule eka eka watoto mara mfanya hivi mara
Wewe Musa unavuta bangi kimya kimya?
hapana, sivuti.
Ah, mimi bwana unanitishaga sana unavyopenda kukaga huku. Unanitishaga kweli kweli yani. Huku mimi naonaga watu wale wanajifanyaga nini marasta feki.
Kwa hiyo nimekaa kwa sababu nakaa mchoni mchoni hivi.
Hey. Eh. Ah, wewe watu wavuta bangi wanapenda sehemu zilizotulia hizi. Umeona kama Afande Sele? Kutwa huko polini peponi kule.
Hapana, yuko peponi.
Hey. Kula aleki, anakula zake vyombo, anakula zake mtete mmea. Sema yule baba mimi ninachompenda kitu kimoja. Umeona pale? Ana bwawa lake la samaki, ana banda lake la kuku, ana banda lake la bata, ana sijui nini la mbuzi, sijui nini la ng'ombe. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye akitaka yai la kienyeji, akitaka kuku wa kienyeji.
Alafu ana akili yule.
Ayu lazima marasta wengi, marasta wengi.
Hey. Yule.
Unajua afande kinachofanya anadharaulika na sio kumdharau, ni watu ambao akili zao haziko sawa sawa. Ulevi.
Alafu
Unajua pombe, hata mimi sometimes unaona mtu anavyokuongelea, unajua bwana Nanga bwana, sema Nanga changamoto yake mlevi. Yaani watu wanapenda kutafuta visingizo vidogo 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 vidogo, sijui wakoje.
yaani mtu anapenda kusemea udhaifu wako. Alafu inawezekana haujawahi kufanya kitu kibaya chochote kwenye ulevi.
Ndio.
Kwa sababu kama afande anakula vitu vyake, mtu wa taska yule. Lakini akila vitu vyake anaenda maskani. Anatulia.
Ashaye kugombana na nani?
Hafanyi fujo, agombani.
Ashaye kugombana na nani? Na mara nyingi ngoja nikwambie, mimi nasema hivi Musa, mtu akiwa kwenye vibe, ukipiga stori zake za vibe utaelewana.
Sure.
Lakini wewe mtu yuko kwenye vibe unamletea siasa. Mtu yuko kwenye vibe unamletea mambo ya upinde. Kwa nini msigombane?
Hapo lazima mgombane.
Kwa nini msigombane?
Hapo lazima mgombane.
Yaani watu wanashindwa kuelewa.
Sema yule bro hata umletee pigo gani? Agombane naye kwa kutukanana wala nini?
Yule rasta mtu wa fakti.
Yule labda Simba ifungwe ndo anaweza asile. Lakini hivyo vitu vingine vingine mnapiga.
Ah, kumbe yule mnyama.
Bro anapenda Simba yule.
Mnyama mnyama mnyama.
Ai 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 ai.
Bwana amesikia Ali Kamwe bwana anajiuzuru bwana.
Alikamwe.
Nafasi la anajiuzuru. Pale si alimweka Bugatti.
Pale pale lazima ajiuzuru kwa sababu yeye jifikirie kama ajiuzuru Bugatti kasharudi mwenyewe mwenye maneno yake. Alikamwe anafanya nini pale?
Ila nikwambie kitu kimoja. Ali Kamwe sio msemaji mzuri sana. Ila ni mwandishi mzuri. Unaelewa?
Sure.
Ni mtu wa mipango, ni mtu ambaye akiongea kitu kwenye uongozi kuna impact inapatikana. Mimi ninavyoona kwa uelewa wangu mimi mdogo, Engineer Hersi kuna nafasi anamtafutia Ali Kamwe.
Alikamwe ni mtu mwenye akili sana. Ila Bugatti ni mshereheshaji sana.
Yaani hilo hakuna mtu asiyelipinga. Yaani kama kuna mtu anatokea anapinga hilo atakuwa huyo ni mfitini, mlanguzi. Achana na hizo habari za mipira mipira.
Tofauti na sisi, mmoja sisi wako sisi comedian.
Ah! Mimi yule baba nampenda. Yule baba mimi nampenda sana yule.
Yule comedian.
Nakwambia kuna steka hilo lirefu hilo limezidi mpaka goli. Likikaa kidogo wa. Wa. Mimi ananichanganyaga sana. Mimi bwana namkubali sana yule.
Yule comedian.
Alafu yule anachonifurahisha mimi. Serious. Kama kuna mtu Simba anahitaji kupewa hela nyingi, Ahmed Ally.
Damediari, sure kweli.
Ahmed Ally amepitia msimu mbaya kweli kweli kipindi kilichopita, na anaelekea kupitia msimu mbaya kweli kweli msimu huu, lakini muangalie yule baba anavyosimama.
Lakini bado
Hata msemaji wa Yanga hana confidence kama ile.
alafu
Wewe una timu mpya, una wachezaji wapya, hata combination haijapatikana, lakini maneno yake tayari ashafanya mpaka watu wa Yanga wanatetemeka.
yule kitu ambacho unajua kuna watu wamezaliwa kuwa wasemaji. Yaani kuna mtu kazaliwa kuwa hivyo.
Yule
Kwa hiyo hata ufanyeje yeye lazima tu. Yaani kwa mfano kama Manara. Yaani kazaliwa kuwa mtu anayesema na akisema watu wanasikia.
Wanasikia.
Basi hata ufanyeje lazima awe hivyo. Ndio kama yule Ahmed Ally kwamba hawezi kukata tamaa, Simba ifungwe 6, ifungwe 7, yeye akosi neno la kuongea.
Akosi cha kusema, akosi.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana
Kuna muda Bugatti anakasirika, anashindwa hata kuongea, lakini yule baba hajawahi kukosa. Labda wakimbie kama mechi gani alikimbia. Bwana Musa, achana na wewe. Mimi bwana nataka nikwambie kitu kimoja. Bwana nina shughuli.
Shughuli.
Nina shughuli. Nina shughuli. Nani yule? Kuna yule dogo yule mtoto wa mama mkubwa yule Fadhili. Fadhili yule yule Rasta anaoa.
Ndio.
Ni yule dogo anaoa yule.
Mbona mapema sana anaoa? Mbona anaoa?
Wakati umefika, mtu ana miaka 27 baba unasema asioe. Wakati umefika, takiwa yule aoe. Takiwa aoe. Sasa pale Yule pale kuna gari ambao mchango 3,000 kwenda na kurudi. Tunaenda kuolea Mbande.
Na kumbe mbande tu hapo.
Tunaenda kuolea Mbande pale, mchango 3,000 pale, tunaenda tunaoa, tunarudi pale nyumbani kutakuwa na vimambo mambo kidogo, watu watatuzana, si unajua?
Ndio.
Sasa nikasema nije kwa ndugu yangu hapa niongee naye ili nione tunafanyaje.
Alafu nyinyi si Waislamu, shughuli zenu sio gharama sana, sio complicate, yani mambo yenu ni
Ndio. Sio gharama, sio gharama. Sio gharama hata kidogo, sio gharama. Kwa sababu kama mahali mwenyewe tayari washamalizana. Yaani pale ndio maana nikasema pale kuna issue ya gari ambayo ni 3,000. Watakao kwenda tutawaandika, Costa ipo pale Alitete. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda na kurudi. Pale nyumbani pale ndio kutakuwa na mchele bwana, kama tutaamua kwa biliani nategemea sasa na wadau wataamuaje.
Watu watapokeaje?
Ndio nikasema sasa nije kwa ndugu yangu hapa tuone tunafanyaje.
Kwanza kabisa ni jambo zuri kwa sababu unajua nyinyi Waislamu kidogo mna nani, mna mambo fulani mmerahisishiwa.
Ndio.
Mtu wa kibale tu anatakiwa aoe kuepuka zinaa na matatizo matatizo hapa na pale.
Ndio.
Safi sana. Lakini kikubwa mimi nataka tu ni nani ni wasapoti kwa huko kama mnaenda kuoa, Mungu awatangulie, kwa sababu kitu ambacho anachoenda kufanya jamaa ni kitu cha kheri.
Wewe si utakuwepo?
Itafanyika lini kwanza?
Hii Jumamosi.
Jumamosi hiyo, Jumamosi hiyo. Jumamosi sina ratiba yoyote. Jumamosi sina ratiba yoyote.
Najua tuko pamoja, najua tuko. Wewe kwa swala kwenda kuoa na kurudi hiyo sawa. Yaani kuna vitu vingine pale nyumbani vitaendelea pale nyumbani vitaendelea, ndio maana nikasema nije kwa ndugu yangu tuone tunafanyaje hapa.
Kama mimi mnataka niwepo, mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwepo.
Sio kama tunataka wewe ndugu yangu lazima uwepo. Ndio maana nikakufuata nimekwambia dogo anaoa.
Ya
Yule mtoto wa mama yangu kubwa anaoa. Sio unanielewa?
Ndio.
Tunaenda Mbande. Costa ipo 3,000 kwenda na kurudi. Bukujelo Bukujelo. Sio unanielewa? Sasa pale nyumbani kuna vitu vingine vinatakiwa viendelee, mchele, kama kuna kigoma, kama kuna muziki, kama kuna bendi.
Tuendelee.
Yaani sisi tutaamua shughuli iweje. Ndio maana nikasema nije kwa ndugu yangu tu discuss. Tunaweza tukaifanyaje fanyaje yani.
Hapa mimi naona kwa sababu pale kikubwa kwanza mtaa wetu una utulivu, una ulinzi mzuri, serikali imeweka ulinzi mzuri. Kwa hiyo pale hata mkifanya shughuli, mkiweka mziki, hakutakuwa na matatizo yoyote. Watu watasherehekea, watu watasherehekea vizuri.
Hilo nimeliona. Hilo mimi nishaliona. Hilo mimi nishaliona tayari. Ndio tunafanyaje fanyaje?
Pale sasa nyinyi ndio mtakaoamua kama mnaleta mziki au na Kigoma.
Musa, mchango wako kwenye shughuli ya udogo. Mchango wako. Maana naona tunaongea tu hapa tunashindwa kuelewana. Mchango wako yani unajitoaje kuhusu Fadhili? Kama mimi nilivyojitoa kwenye mambo yako.
Pale mimi nitakacho nani?
Achana mambo ya gari. Achana 3,000 ya gari. 3,000 ya gari hiyo ipo na utaitoa. Wewe hapo mchango wako ni kiasi gani?
Pale sasa mimi kwenye shughuli inabidi nije asubuhi kwa sababu niangalie mazingira yanakaa vizuri. Sawa eh? Ni arrange kwa sababu unajua kwenye shughuli lazima kutakuwa na fujo fujo kidogo, watoto wale na nini nini, kwa hiyo kuwapanga, kuwa position sehemu moja na hata muda wa kula.
Wewe mchango unatoa utoi?
Kwani mchango si wa aina nyingi? Kwani mchango ni lazima utoe mchango? Labda mtu mwingine anaweza kaleta mchango, jirani akaleta maji, mwingine akaja akaleta sufuria, ungo. Sasa mimi nitakuwa nahakikisha pale kila mtu anapata chakula kama nani,
Ambacho chakula kimetoka wapi?
si family au kama family wameamua kuweka Kigoma
Kwa hiyo Musa, wewe sasa hivi mchango wako umekuwa mchango wa hali, sio mali. Mchango wako wewe umekuwa wa hali.
nanga wewe.
Mchango wako unatoa wa hali. Sisi ambao tulikuwa tunatoa mchango wa mali, sisi mabwege. Majambo yako wewe, sisi tunatoa mali, sisi tumekuwa mabwege. Wewe mwenzetu unatoa hali.
Alafu nanga ukiachana na hilo, nyinyi kipindi mnanichangia mimi nilikuwa sina majukumu yote. Mimi sasa nina majukumu makubwa. Eh? Mimi na majukumu, nakaa na mama wangu, mtoto wangu, mke wangu. Ushaona? Kwa hiyo sasa siwezi kuwa na hela ya kuchangia changia tu vishughuli.
Sawa, sawa.
Ushaona? Mimi naweza nikachangia mawazo.
Ila mimi nakwambia ukweli. Kama wewe umefikia stage ya kuchangia hali, ya kuchangia mawazo, fresh. Fresh mwanangu.
Unaweza ukafanikiwa kwa wazo langu.
Hapo fresh.
Kwa sababu wazo langu mimi linaweza likawa ni zaidi ya milioni. Sasa wewe unaweza ukataka,
Na ndio maana nikakwambia wewe unavuta bange kimya kimya. Wewe unavuta bange kimya kimya. Na nikwambie tu kwenye Costa nisikuone. Wewe nakushusha. Kwambie. Kwenye Costa nisikuone kwenye Costa, nakupiga na jiwe, nakupiga na jiwe, nakupiga na jiwe.
wewe ndio utakuwa umenika. Sasa
Basi ndio hivyo mwanangu, yaani mimi hapa niko mabovu mabovu vibaya mno. Kwa hiyo nilivyokuona wewe mwanangu kidogo, wewe mzee wa harakati, Nikajua hapa kabisa mimi nikimshtua Musa hakuna kinachoshindikana.
Kinachoshindikana.
Kinachoshindikana. Kwa sababu mtu ambaye hakupi hela sometimes anakupa hata ushauri. Umeona bwana? Kwa mimi nakujua wewe mzee mwenzangu, kwenye hivyo vitu viwili naweza nikapata. Umeona bwana?
Alafu ukiwa
Mm.
kijana kwanza ogopa sana mtu anayekugea hela.
Mm.
Yes, yani katika mtu ambaye ni wa kumwogopa yule mtu anayekupatia kitu.
Mm. Mm. Anaweza akakidai.
Sawa? Sio anaweza akakidai. Kwanza anakulemaza.
Mm.
Kutokana na nini? Anavyokupa akupi njia au akupi namna ya kukitafuta kile kitu tena. Kwa hiyo kikiisha lazima umwangalie tena yeye.
Mm.
Sijui umenielewa?
Kweli.
Lakini kuna mtu anaweza akupa mawazo ya milioni.
Mm.
Lakini kuna mtu anakupa tu shilingi 10,000. Yule anakulemaza.
Mm.
Yes, anakulemaza. Kwa hiyo katika vitu vijana inatakiwa muepukane navyo ni tabia za kupewa pewa. Tena hususan hela.
Tuwe makini.
Pewa kazi, pewa michongo, pewa njia za utafutaji. Na unapita hapo, unatokea hapo, unapita hapo, unatokezea pale, safi. Lakini sio umeomba umepewa 5,000, umeomba umepewa 10,000, umeomba hata upewe milioni, bado wewe unakuwa kama mke wa mtu tu.
Mm. Hata mtu akitoa kwa moyo mmoja.
Yaani mtu atakupeje?
Mm.
Bado anakulemaza hata awe babako, hata awe mama yako, hata awe kaka yako, awe anakupa kupa tu. Kaka na shida, kauge laki, na shida, akupe michongo ya kuweza kuipata ile laki wewe mwenyewe. Ujue wewe sio mtu mzuri kwako.
Mm.
Eh.
Kwa sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Mimi kwanza nimeshukuru sana kwa sababu unajua muda mwingine unaweza ukamwangalia tu mtu ana maisha yake, anazurura, anaenda huku, anaenda huku, unaachana naye. Ila ukiona mtu mpaka anakufuata sasa, anakuja kukuambia mwenyewe hivi kwamba ujue wewe ukishajitoa sasa, kakua, anajitambua, anataka kufanya maisha sasa.
Mm.
Kwa sababu sasa ni watu wanawaacha tu hivi, mnazurura zurura babani, watu hawaangalii, wanawaangalia, lakini wanasubiri.
Mm. Achabo.
Wanawasubiri sasa siku useme bwana kaka, mimi iko hivi na hivi na hivi, pale ndo wanaona mdogo wangu sasa umekua, umejua umuhimu wangu. Kwa hiyo mimi niseme tu ulichokifanya ni kitu kikubwa, tena wewe ni mfano wa kuigwa.
Mm. Kabisa.
Naam, wewe mfano wa kuigwa, na katika hilo I swear siwezi kukuacha hivi hivi.
Mm. Mi nipe mchongo, yaani mishe yoyote, mi nataka nipige mishe yoyote, yaani angalau sasa hivi nipate chochote kitu na mi nipate riziki. Yaani kwa sababu mi nipo, yaani ule msemo wa sina hata mia ndio umeotokea mimi ndugu yangu. Yaani hapa mimi sina hata mia. Umeona bwana?
Na kijana kuwa hauna kitu kabisa, wiki mbili, maisha yao ni ya shida.
Eh. Mm. Kabisa.
Yaani kijana anatakiwa uwe na chochote kitu mfukoni. Yaani haitakiwi kutembea, yaani kutoka hapa ukatembea umbali wa kilomita 2 hauna hata hela mfukoni hata 2,000.
Mm.
Yaani hiyo ni hatari kubwa sana kwa kijana. Yaani naye pia ni naniu. Yaani katika vitu ambavyo ni hatari kwa afya yako pia ni kutembea kijana bila pesa.
Kabisa.
Uwe mwanamke uwe mwanaume, kutembea bila pesa umbali. Tena hata wenzetu wanawake wanaweza hata kupewa msaada. Lakini sio sisi. Sisi ni vibaya sana, yani kutembea bila pesa ndani ya kilomita 1 au 2 ni kama tu mtu ambaye umetembea utupu.
Mm. Ah. Mm. Noma.
Sasa kulikuwa kuna mishe moja hivi, lakini mishe ziko nyingi.
Mm. Mm.
Lakini mimi naona hiyo moja ndio inakufaa sana the way unavyoonekana. Unajua mpe mtu kitu au mpe mtu kazi au mpe mtu mchongo na appearance yake. Sawa eh?
Mm. Ndio, ndio.
Hapa mjini hatulimi. Sawa eh? Mjini hatulimi, mjini akili nyingi tupata pesa. Sasa lazima, kwa sababu hatulimi, kazi zetu za hapa ni za mishemishe town, au sio mishe za town. Kwa hiyo sometimes kazi zingine zinataka muonekano tu.
Mm. Basi.
Yes, kuna zingine zinataka muonekano tu, usmart, kupendeza, maisha hivi mjini.
Mm. Ah. Sawa, ndio.
Sawa, kuna kazi zingine zinataka uchafuke.
Ya, ndio.
Muda wote ukiamka tu asubuhi mzee, umevua nguo safi, umevaa nguo chafu uko barabarani na unapata hela mjini hiyo.
Chafu ya. Mm.
Yes. Kwa hiyo sasa wewe kutokana na the way una muonekano wako na ile kazi inakufaa, ile kazi inakufaa kwa sababu ile kazi ile ni ya akili tu na kujiposition, akili na kujiposition.
Mm. Ndio niwe msafi. Mm.
Yes. Na mtaji wake ni mdogo.
Eh.
Mtaji wake labda sijui ni kutoe hofu, sijui ukasema sijui kama hizo kazi zingine unakuta watoto wanalipa fomu 50,000, sio namna hiyo, mtaji wake ni mdogo haina.
Ndio. Mm. Ah, hiyo haina fomu hiyo.
Kwa sababu ile mtaji wake wa kuanzia Ni kama 20,000.
Mm. Mm. 20,000 tu.
Elfu hizi 20.
Ah, hiyo kazi.
Tena hiyo 20,000 yenyewe sio kwamba unaipeleka sehemu unampa mtu. Yaani 20,000, 2,000 nauli ya kutoka hapa hadi ofisini. 2,000 kurudi hadi hapa.
Ah, kwa 4,000 nauli hiyo. Hapa paka ofisini.
Nauli iende rudi Ofisini kwa karibu, yaani ni karibu.
Ofisini patakuwa karibu.
Alafu hiyo inabakia shilingi 16,000. 16,000 ile pale 6,000. Yaani kwenye 6,000 pale unatoa hata 3,000 msosi wako.
Ah, unakula.
Unakula.
Hapo jobu si lazima ndio ule. Ofisi nyingine unajua hatoi chakula.
Unakula. Hawatoi chakula kwa hiyo.
Inabidi ule.
Kwa hiyo unakuja unakula zako shilingi 3,000 inabakia shilingi 13,000.
Ndio.
Umeona bwana? Ile 13,000 ile pale. Kwa sababu wewe muonekano wako ulivyo. Na pale tukishafanya mazingira ya kupata kwanza nguo kali, laba kali, upendeze, unanyoa,
Ah, hivyo chapu napata hivyo.
kasembo azingatie engo.
Ai.
Yes. Azingatie engo, atie black fulani hivi, ukae kwenye mfumo kabisa, safi kabisa. Sawa. Na wewe pale sehemu kama ile pale inatakiwa ukae karibu na geti. Yaani ukae mlangoni kabisa hivi.
Ayo hapo ofisini.
Ofisini hapo. Sababu watu wakiingia
Aina ya sisi nakuwa karibu na mlinzi.
unakuwa karibu na mlinzi kwa sababu watu pale wakiingia wao wanakuona wewe ndio wa kwanza kuonekana. Yaani kwamba ule wa kwanza kuonekana muda wote tunavyoingia wanakuona.
Ah, watu wanapoingia ofisini hapo.
Watu wanakuja wanakuona umetulia pale, umevimba, umependeza, unanukia.
Ah.
Umeona sasa ile 13,000 ndio kwa sababu unavokaa pale karibu na geti watu wanakuona. Kwa hiyo unachukua bia zako hizi.
Kazini unakunywa bia? Nakunywa bia.
Unachukua bia zako hizi za baridi.
Ah, hiyo kazi nzuri.
Yaani kama ukiagiza zote mbili pale pale poa, ukiita moja kwanza.
Mbili tu. Na sinywi nyingi, naweza nkaribu kazi.
Yaani wewe sure, yani ukilewa sana unaweza ukaharibu kazi kwa sababu nani utafanya kazi chini ya kiwango, performance itakuwa mbovu. Unajua bia mbili tena bia mbili hizo inatakiwa unywe taratibu, yani
Kwa bia mbili tu. Na chumu.
sio unakuwa utakuja kupotea kwenye mfumo wa haraka kwa sababu 13,000 ukinywa bia haraka haraka.
Kazini hapo. Ah, ndio maisha hiyo.
Na bia zenyewe unachukua kama Heineken kwa sababu ni brand. Kwa hiyo unapokaa pale nani mtu anapoingia tu anaona oh, wow. Kapendeza, afu unakunywa Heineken au Window. Ushaona?
Ah, basi mimi ningepajua hapo ofisini hapo ili mimi nitafute hiyo 20,000. Kwa hiyo ndo 20,000 mshahara sasa hapo inakuwaje?
Sasa hapo kwenye mshahara hapo. Kwenye mshahara hapo ni wewe.
Mimi.
Ni wewe uchangamfu wako kwa sababu wewe umepata bahati kitu kimoja. Mimi nimewasimamia vijana wengi sana, nimewasimamia vijana kama watatu hivi. Na wewe ningekusimamia sasa wanne. Yaani wewe unachopata wengi wana vijana wengi wanaenda pale wanahangaika.
Sawa.
Lakini mimi hapa naenda pale, mimi nakuwa kama meneja wako na kusimamia na kuona njia zote na kupitisha pale kwamba yani inatakiwa ufanye hivi, inatakiwa ufanye hivi, kaa pale yes.
Si kama mtu wakati.
Na uwezi amini ndani ya miezi 6 vijana wote mtaani watakuona wewe kama freelancer.
Sawa, mshahara ndo nini hapo au unaongea na nani?
Pale sasa unapokaa, ukishakaa unajiposition pale pale kuna wamama wanaingia kwa sababu wewe ni labda wamama wale mashangazi wananukia mapafyumu maudi ya bei mbaya.
Hapo ofisini wanaingia mama.
We kope ndefu hapa anapokuambia mshangazi akitembea, anapokuambia mwache atembee.
Ya.
Safi kabisa. Ushaona? Yes, kwa hiyo pale mzee wa kazi unaona wale wanakuja mzee wa kazi unajiposition hivi na nini?
Au unavimba hivi unakuwa kama
Unavimba yani utasikia sometimes mzee wa kazi
wanakukonyeza. Na kazini siwezi ukaleta mapenzi.
anakuwa kukonyeza, kukonyeza pale sasa hapo na hapo sasa ndo pa kuonyesha uhodari. Sasa mzee wa kazi tuta.
Ah, naona wajibu.
Ha,
Sasa ofisini bwana Musa, ofisini tena hapo mimi nianze tena kudili na wanawake.
yani pale tu kukonyeza mzee wa kazi tena unamenya kijicho hivi. Wow. Ushaona? Akikuita mzee wa kazi mezani uje unachukua bia yako mzee, unakaribia mpaka pale unavimba ni fresh. Ushaona? Asikuone cheap. Kaza kwa umetulia nini? Sawa? Pale sasa wale pale showtime ni 50,000. Ila ukitaka kuchukua uende ukalale nao laki.
Hawa mama.
Kwa sababu wale pale wale si wanakuwa na hela alafu wanataka burudani tu starehe na nini na nini, alafu wanataka vijana. Kwa hiyo sasa ndio unakuta
Anko, kwani hiyo kazi kazi gani? Yaani wewe umesema vigezo mtu upendeze, mara sijui ninukie, niwe na 20,000 ninunue bia mbili.
Hapo hapo ofisini wanakuja wamama hapo hapo ofisini, umeona bwana? Au wamama tena inabidi tena shotamu 50,000 kwa 100,000. Hiyo ofisi gani mwanangu, mtu mnakunywa bia mpaka anaruhusu nyewe mnakuwa kama si kama kudanga hiyo.
Watu wengine wanasema kama kudanga, lakini hiyo ni tofauti.
Ofisi gani?
Sawa, kwa sababu pale sina nini baa, yani baa.
Yaani baa, kumbe inakuwa baa.
Ya, sema baa fulani hivi ambayo wenyewe inaingiaga watu yani.
Ah.
Watu kweli kweli, unakuta kule upande wa swimming kule kimishanga ziko na swimming coast tu vimetulia, ndio kazi kwenye nondo vinakula bia.
Sasa hiyo kazi si kama kujiuza anko, kweli unanipa mimi mishe kama hiyo?
Safi. Yaani hiyo sio kujiuza. Watu wanasema kujiuza. Yaani inataka kufanana. Inataka kufanana lakini hii ni classic.
Huko ni kujiuza. Kwa hiyo mimi ninavyoenda pale unavyosema naenda na mtaji wangu wa 20,000 najinunulia bia na wateja wa mama wanakuja wananitumia mimi kwa 50,000 laki, si kama najiuza hapo ndugu yangu? Eh?
Hapo ujiuzi, hapo inakuwa ni mfumo tu wa kuchukua hela.
Anko bwana, mimi nipe mishe za maana bwana. Wewe kitu gani bwana? Mimi nimekuja kwako nipe michongo, michongo inayoeleweka. Wewe unaniambia issue za kudanga mwanangu, mambo gani sasa? Kweli mimi niende pale nianze kudanga mwanangu?
Unajua je, wewe una bahati, mimi nakusimamia, mimi kama meneja nakuja na kusimamia pale.
Mukwenda bwana, umeneja gani bwana?
Sawa.
Umeneja vitu kama hivi?
Na pale unazingatia usalama kwa sababu unatumia zana. Muona bwana, unatumia zana kwa sababu wewe ili uweze
Anko.
kudumu kwenye game.
Mambo hayo kaambia watu wengine. Mimi sitaki bwana issue kama hizo bwana. Issue ya maana ndo mimi napiga. Wewe kama una issue ungeniambia je, mimi sina issue, kuliko unanielekeza vitu kama hivyo. Vitu gani bwana hivyo bwana na wewe anko wewe?
Sawa. Ila utanikumbuka, mimi nakwambia.
Ah, we nenda bwana.
Mimi nakwambia utanikumbuka je, kwa sababu mimi hapa nimeacha watu wangapi sijawagea mesha na kupao na dharau. Sawa.